Vipi, karibu sana. Hii ni Jamvi TV Entertainment, naitwa Merciful Munuo na studioni siko peke yangu, nimebarikiwa kuungana na long time members wa TNG Squad.
Yep.
Mzee bana, karibu sana.
Asante sana, asante.
Mambo vipi?
Ah, poa poa.
Mission ni bomba.
Fresh kabisa.
Hai, safi kabisa.
Eh bana, karibuni sana studio.
Fresh kabisa.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Asante sana.
Karibuni sana. Kwa yule mtu ambaye hafahamu kuhusiana na TNG Squad, labda alikuwa anasikia tu ngoma, labda ungetukumbusha kidogo TNG Squad ni wakina nani, wanafanya nini?
Yeah. Yeah, okay. TNG Squad ni Tanga Squad nafikiri kwa wengi ambao mlikuwa mwifahamu maana ya TNG Squad, maana wengi wanajua kwa jina la kifupi TNG.
Kifupi TNG, yeah.
Yeah. Kwa hiyo ni kundi kutoka Tanga, tulikuja na ngoma inaitwa bongo.com, nafikiri watu wengi wanaifahamu. Yeah, baada ya hapo tukaja na ngoma nyingine inaitwa Ring on It.
Ring on it, ring on it, yeah.
Yeah. Kwa baada ya hapo nafikiri ndio tumekaa kimya kidogo sasa.
Hizi ngoma mbili zilibamba sana.
Yep.
Na hapo hapo tukiwa tume nini, tusiende mbali sana kwa maana tumetambulisha kama TNG, unajua, lakini watu walikuwa wafahamu members kwa maana ya wewe brother,
TNG, yeah. Kweli, kweli.
Yep.
mambo mengine kama Simple yule.
Yeah.
Oh yeah, it's your boy Tinye time hapa.
TNG ilikuwa
Hapa anaitwa Tinye wa TNG Squad.
Tinye.
Ushaona eh? Tinye wa TNG Squad.
It's a boy G1 TNG Squad.
G1. Na TNG ilikuwa na members wangapi?
TNG ilikuwa na members 9, 9.
9.
Tisa, yeah, tisa.
Na ni watatu tu ndo almost tunawaona kama kwenye ngoma zile, mfano kwenye Ring on It walikuwa ni members watatu.
Kwenye Ring on It. Yeah.
Wengine walikuwa wanafanya nini hasa kwenye nini?
You know what, baada ya kutokea ugomvi kidogo wa kundi ndio tukapatikana sisi watatu.
Yeah.
G1, Simple J na Tinye time.
Simple J na Tinye.
Na tumebaki watu watatu, tukaunda kundi tena. Tukasema tunarudisha ile kundi. Ndio tukafanya Ring on It. Umeona eh? Baada ya kufanya Ring on It, katikati hapo tulifanya track moja, lakini kwa sababu management yenyewe ilikuwa ya imelegalega, ile track haikufanya vizuri, tukawa tumekaa kimya, tunatafuta management ya uhakika ili tufanye kitu. So mpaka leo umetuona hapa, kuna kitu ambacho kimetuleta. I think tutakizungumzia pia baada ya hii long time, wapi tumetoka, tumepita mpaka tumefika. Yaani tumefika kwa sababu hiyo. Umeona bana, na tunatafuta kitu kimoja kinaitwa mziki wa kweli, kwa sababu muda mrefu tumekaa chini, tulikuwa tunasikizia more skills. Unajua, hapa tufanye nini? Unajua TNG waje na nini? Kwa hiyo kuna vitu kibao kwa mashabiki ambavyo tayari wanatakiwa wakae tayari mkao wa kula kuja kubonyea bonyea wa kutokea TNG Squad, umeona?
Kupokea, yeah, kupokea TNG. Yeah, TNG ilipotea baada ya muda fulani ile 2009, 2010 ile TNG hatukuisikia tena.
Yeah.
Ikazima pap. Shida ilikuwa ni nini mzee? Mpaka TNG inapotea.
Shida unajua hauwezi kufanya kitu bila management nzuri kiukweli.
Yeah, of course.
Yeah, management ndo kitu kikubwa ambacho kimetudondosha.
Yeah.
Yeah, na ndio maana tumekaa kimya na movement hapa katikati zilikuwa nyingi, kila mtu ana issue zake, sio ana familia.
Sure.
Anatakiwa alee familia yake, au bana. Kwa hiyo ile ikatufanya pia muziki tu sio tunaofikiria sana. Lakini japokuwa muziki uko ndani ya damu na tukikaa tuna create kitu, tutafanya kitu fulani, tutafanya kitu fulani. Natafuta njia, umeona bana. Lakini Mwenyezi Mungu amejalia kama hivyo. Baada ya kupotea unatuona tena tunarudi katika media, na maana tumerudi katika media hatuja kuja kubip, tumekuja kufanya kitu. Ndio maana umetuona tunarudi, tuko serious na vitu vingine tutazidi kuviongelea.
Serious.
Mashabiki wetu watatuelewa sasa hivi ni watu wa design gani, unaona?
Wakae mkao wa kububu.
Kwa hiyo ilivyotokea pale ni kwamba members wali split up, kila mmoja akawa anafanya mambo yake, au ilikuwaje hasa?
Yani unajua ilivyokuwa. Hatukuwa mbali, unajua, kwa sababu we work as a family. Kwa sababu tumecheza toka wadogo, unajua zile family nini, naenda kula kwa kina Tinye, nalala huko hata wiki, si unajua ile kitu ya Tinye nakuja home, si unajua ni hivyo.
Yep.
Kwa tumekuwa tulikuwa tujijui kipaji, japo hatujagundua vipaji vyetu kabla, lakini tulikuwa ni friends as a family, unajua ile kitu.
Yep.
Yeah, kwa hiyo harakati za maisha zilikuwa zinaenda, tunakaa tuna meet sometimes, mwanangu kuna nafikiria kufanya hiki, Tinye vipi? G poa, hebu jaribu, unajua bwana kuna business hii nafungua mwanangu G bwana, kuna mashamba nachukua hivi Bungu, hem tuenzetu tukaangalie, tuone tunafanyaje, tunaweza tukafanya hata kilimo nini, unajua tuko pamoja, lakini kidogo music inakuwa pembeni kwa sababu hakuna management. Yeah.
Management, yeah.
Kwa hiyo mlivyo split up, mfano kama wewe, nyie ambao mmefika hapa, kila mmoja alikuwa anafanya mishe zake au Zilikuwa ni kama ni music, kama kwenye music industry, au ilikuwa ni mambo mengine tu tofauti out na music?
Ni out na music. Yeah, ni business za kawaida, unajua mtoto naende shule ale,
Music, yeah.
Hali ya familia na si unajua bwana.
mtoto avae kidogo na yeye viatu na nini.
Yeah. This time mnataka mrudi, lakini nimeona mnarudi tofauti. Mnarudi kama Nas.
Nas Music.
Nas Music, Nas Music, yeah.
Yeah, Nas Music. Kwa nini Nas Music?
Nas Music ni project ambayo tumeanzisha inatoka ndani ya TNG Squad.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo ni kitu chetu sisi wenyewe. Yeah, ambayo CEO wetu tunamkabidhi majukumu Nas.
Nas, yep.
Yeah.
Nas.
Ambaye yeye hatukuwa naye TNG Squad, lakini ni moja kati ya wasanii wa Nas Music.
Nas Music.
Yeah, kwa hiyo tumempa majukumu ya yeye kule kama Nas Music. Lakini sisi tuko chini ya management kama TNG Squad. Kwa sababu kuna sometimes wasanii wa Nas Music inabidi waende na ngoma zao zitembee out of G, out of Tinye.
Okay.
Tinye anaweza kawa na project zake nyingine.
Yep.
Ana ngoma hata na msanii mwingine, lakini from TNG Squad. Kwa sababu hichi ni kitu ambacho kitatuzalishia sisi kama sisi, ni project yetu sisi kama sisi.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo Nas ni record label au ni Ni record label?
Nas Music ni record label. Yeah, ambayo tunatarajia hadi mwezi wa 6 maybe au wa 5 mwaka huu tutakuwa na studio, lakini tutaifungulia Uganda.
Uganda.
Yeah.
Vipi, kwa nini mnaenda kufungulia Uganda mzee? Kwamba mna empire kule tayari au?
Fursa.
Yeah, ni fursa.
Yeah. Wanasema chungulia fursa. Yeah.
Nini hasa ambacho mmekiona kwenye game ya Uganda? Ukaona kwamba ukipeleka nini kule studio kule au ukapeleka lebo kule, kwa maana ukipeleka lebo ni maana ni studio tayari I mean ukipeleka studio ni lebo imehamia kule.
Yeah, ni label ya ni business inakuwa hiyo.
Yeah, ni business inakuwa kule.
Yeah.
Ni nini hasa ambacho mmekiona kule? Ni kwamba bado coverage ya music yao haijafika level fulani au?
Unajua ndio maana nilisema fursa. Unajua iko hivi, Uganda wanapenda sana Kiswahili. Wanapenda sana Kiswahili, lakini Kiswahili hakijafika kwao sasa hivi. Yeah, kwa hiyo ukiwaimbia Kiswahili wanapenda sana. Inakuwa competition ni ndogo kuliko Bongo, tuko wengi. Unaona, japo ni nyumbani, hatuwezi kusema labda kwamba tuna fair au nini, hapana.
Yeah.
That is a competition.
Yeah.
Unajua nchi zote zinazofanya wasanii na nini, entertainment yote inakuwa na competition.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tumeona tufanye kule kwa sababu kuna fursa nyingi, kuna wasanii ambao tuko nao lebo pia wa Uganda. Na kitu kikubwa ambacho kimefanya tufungue lebo kule kwa sababu kuna mwenzetu mmoja ambaye yuko kule ana run business na mambo mengine ambao ndo Nas wa kitaa.
Nas. Nas wa
Na ndio huyo ambaye ametangulia na hii ngoma ambayo unaiona.
Yeah, okay. Na Nas alikuwa alikuwa ni member wa TNG back then.
No. No. No.
Yeah, hakuwa member wa TNG.
Ah, kwa sio member TNG.
Na kwa hiyo sasa tutegemee nini hasa kutoka kwa Nas, kwa maana ya itakuwa na wasanii kutoka Tanzania ambao watakuwa wanafanya kazi Uganda, au itakuwa ni wasanii wa Uganda wanakuwa managed na Nas, wanafundishwa Kiswahili na project zitakuwa zinatoka kwa Kiswahili?
Okay. Yaani Nas Music tulikuwa tuna plan kitu kimoja. Unajua nyuma kuna makundi yalikuja ya kama East Africa kurepresent ya wakina Nazizi wale nani nani ya. Lakini walifeli, hawakufika mbali, walitishia tu ngoma mbili tatu, lakini ilikuwa ni connection moja kubwa sana.
Hakufika mbali.
Yaani kama ingeendelea muziki ungekuwa umefika mbali pia kwa East Africa, unajua.
Ingekuwa yeah.
Ya, kwa sababu sisi kiukweli East Africa, Tanzania tuko juu kimuziki, tuko juu. Kwa hiyo tunachotaka kufanya ni kuangalia tutachukua wasanii kutoka, kwa sababu sasa hivi tuko wa Tanzania, tuko na Uganda.
Uganda.
Kwa sababu ngoma ambayo inafuata baada ya hii Mangapi ni ngoma ambayo tumefanya collab Nas Music as a group. Yeah. Kwa ni ngoma ambayo tumeshare Waganda pamoja na Bongo.
Na Tanzania.
Kwa hiyo utasikia ladha tofauti mbili. Umeona? Lakini baadaye kwa sababu sasa hivi ni mwanzo, unajua kutokana na capital pia ndo tunaanza. Umeona? Baadaye tunataka kuwa tu organize, yani kitu ambacho sisi tunataka tu organize, awe Mkenya baadaye, wasanii kutoka Rwanda, umeona, wasanii kutoka fulani, kwa sababu mtu anatoka na jina lako.
Yeah.
Tunakaa tu chini, tunajua tunafanyaje, tuna run this business.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo tutegemee mambo mazuri pia siku za baadaye.
Makubwa sana kama Mungu akibariki.
Yeah. Kwa uwezo wa Allah. Tuombe Mungu.
So far saizi mna project ngapi ambazo mmezitoa kama mfano kama nyimbo hivi kama Nas?
Kwa sasa hivi tuna kama Nas Music tuna project mbili. Kuna project ya kwanza ambayo inaitwa Daily, ya ambayo kuna collaboration ya msanii wa Uganda na
Uganda na
Na
Tanzania.
Tanzania.
Tanzania ambayo tayari imeshatoka.
Ya pili tayari YouTube inaitwa
Ambayo tayari
Inaitwaje?
Daily.
iko YouTube.
Ya Ukifuata nyingine ambayo ndio hii ya Mangapi, Nas wa Kitaa ambao ndo anakuja sasa hivi.
Mangapi? Ndio anakuja.
Yeah. Kwa hiyo tunataka tumpe nafasi kidogo kabla ya kuachia collab hiyo ya East Africa ambayo tunakuja tumefanya pamoja.
Aha. Na so far mshairekodi au?
Iko tayari kila kitu mpaka video tumesha shoot na tumeifanyia Uganda. Yeah. Kwa hiyo iko tayari, iko ni ready tu, tunasubiri time.
Hata kionjo kidogo au tutarudisha dini?
Cha ngoma. Ah, sio mbaya kwa sababu tunataka kuanza kuisupply pia audio. Yeah.
Tusikie kidogo bwana.
Girl, I'm sweating. Girl, I'm sweating. Kwako nachoka, umurungi waikangeti nafa. Girl, I'm sweating. Girl, I'm sweating. Kwako nachoka, umurungi waikangeti nafa.
Bonge la ngoma mzee.
Kionjo kama hicho kidogo.
No, ni kama reggaeton fulani hivi.
Yaani sijui tusemeje maana
Kama zukurumba, sio zukurumba, kama reggaeton, sio reggaeton.
Kurumba.
Unajua muziki wa sasa hivi ambao ni muziki ambao upo muziki, si muziki yetu tunajua kama upo kama dance kama sio reggae dance, lakini humo humo ndani kwa ndani.
mziki fulani unajua TNG unajua. Mziki wetu hatueleweki eleweki kama tunaeleweka hivi.
Club inachezeka.
Watu wanaruka, yani watu wanaruka tu.
I say, basi itakuwa ni bonge la project. Na off mic, I mean, off mic mliniambia kwamba TNG pia tutegemee kwamba itarudi.
Yeah,
Yeah, soon.
Yeah.
soon, soon.
Soon.
Ujio TNG tutegemee kivipi hasa?
Ni ujio kama TNG mashabiki walivyotuzoea, tutarudi zaidi ya vile.
Yeah.
Kwa sababu tumejipanga nao serious.
Yeah, kwa sababu
Unajua kiukweli tulikuwa wadogo brother. Tulikuwa wadogo kwa sababu wengine walikuwa na mpaka miaka 16, 17 kipindi kile.
miaka ile, yeah.
Kwa hiyo bado hata mtu hujui family kula nini, unajua hata ukipewa hela yani unafikiria kwenda kununua tu jinsi, ukutane na mama kidogo mwende club basi hivyo tu.
Raba nini unapendeza.
Lakini right now tumekuwa we are matured enough now, kwa tuna plan nyingi ndefu endelevu. Yeah.
Na TNG itakuwa ina members wale wale members wa zamani au tutegemee mabadiliko gani hasa kwenye TNG ya zamani na sasa hivi?
Okay. Yaweza kunisaidia timu.
Yep, unajua na TNG ya sasa hivi yani ina members watatu takuwa. Members watatu ambao nitakuwepo mimi, atakuwepo G1 au sio bana, atakuwepo na mshikaji mmoja anaitwa Tino Black T.
Black Tea.
Black T.
Mnyamwezi kumechenji bongo kweli kutamu.
Maniga mnyama.
Kuna maisha. Yeah.
Yeah, yule atakuwepo Black T.
Ndio itakuwepo.
Kwa hiyo Simple J si ndo kama vile tulivyokuambia kwamba yeye majukumu yamembana sana, lakini yani anytime akijisikilia kwamba bwana mimi nataka kurudi kufanya muziki,
Simple.
Mlango uko wazi.
ya anarudi, yani mlango uko wazi na anafanya muziki. Kwa hiyo sio kwamba hayupo, ila mtamuona wakati akijisikia kufanya muziki, kwa sababu sasa hivi hayuko tayari kufanya muziki.
Ah, hapa. Yeah.
Ushaona, yeah.
Bana, mtazamaji, hawa ni long time members wa TNG Group Tanga Squad.
Yep.
Wanakuambia sasa hivi wanakuja na project nyingine wanaitwa ni Tanga Empire, ameniambia ni Tanga Empire, lakini pia wana project yao ni ya Nas
Tanga Empire, TNG Empire. Nas Music.
Nas Music, yeah.
Music. Wana wasanii, wana record label. Kwa mtu ambaye anataka awapate kwenye social media anawapataje?
Ukiingia Nas Music, iko page ya Nas Music, utakuta pale kila kitu kinachoelezea kuhusu Nas Music. Ukiingia Nas ya page ya Nas wa Kitaa official, utapata pale vitu vyote vya Nas wa Kitaa CO. Ukiingia kwangu G1 official, Instagram, Facebook unanipata kwa G1 official.
Yeah.
Ziko pale namba zangu za simu.
Yaani ile G ya herufi pamoja na moja.
G ya G herufi pamoja na moja, G1, G1.
Na moja.
Utapata pale vitu vyangu, namba zangu za simu, kama una booking, featuring nini, kila kitu
Kinapatikana pale.
Yep.
pale. Yeah.
Tino?
Tinye.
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 Tinye. Yule mwingine ambaye anakuja ndo Tino.
Tino.
Tino
Yeah.
Tinye.
Black Tea.
Tinye.
Tinye time. Yeah. Mimi ukitaka kunipata ya Tinye Time Official kwenye Facebook utakutana bana kila kitu, Insta kila kitu utanipata pale, namba zangu nini nini whatever.
Kila kitu utakipata pale.
Yeah.
Eh bana, msituache hivi bana, hebu tukumbushe kidogo enzi zile.
Ring on your step on it, shake on it girl. Mimi napenda sana jinsi unavyowoga. Mimi napenda mambo unavyokwenda na kila kikucheki mwenzako na malizi girl.
Kata kiuno kwenye baga za Kiafrika, unapokata mrembo kuwapata shika, unanipa nachokiona nachotaka, ndiyo maana mimi kwako nimedata.
Mimi na wewe tupendane mpaka kufa, yani mimi na wewe kwenye shida na raha, mapenzi yetu sije kuwa ya karaha, ukanifanya mrembo nikakosa raha, kiuno chako macho yako ni balaa, hey, nakupenda ma yeah.
Asanteni sana kwa kuja.
Moko Dry.
Bana, asante sana.
TNG Squad.
Bana, hao ni TNG Squad, Tangasquard, long time members, unakuambia wanakuja kama Tanga Empire. Mimi asante sana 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 kwa kuungana nami hapa. Hii ni Jamvi TV Entertainment and bye bye.
Ciao.
tng.bongo.com. Eh?
Yeah.